Nimeingia ofisini hapa. Huyu tajiri yenu yuko wapi mnamwita Issa? Hajaingia bado?
Yupo huko.
Kijana, mtoto wa Kizimkazi.
Yaani sasa hivi kwanza Issa hapa nikwambie.
Bwana, ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie na elimu yako hiyo ya Tegeta.
Ngoja nipe mkono, ngoja ule mkono. Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono.
Mkono kwa mama huyu.
Tupige picha kwanza, nipe mkono. Bwana.
Kafumba macho.
Huyu mtu ana picha zote na kumba.
Bwana, huyu mtu sasa hivi ananiogopa, cheki. Anatetemeka. Haamini mimi raia kama wewe. Kwanza kumbuka ujue hapa unaongea na balozi wa taasisi.
Balozi wa taasisi. Na umetambulika rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mamangu.
Na hapa ipo.
Sina msupport mamangu. Na mama kakwambia hapa ipo.
Bwana, sasa watu wanasema wewe umelala hoteli ya Bei Rahisi.
Namsupport mamangu.
Mbona umenenepa hivyo, umeng'aa umefanya nini?
Wewe hoteli la kulala kule kwanza hata siamini. Yaani naona kama ni kwa mfalme.
Oye, kwa yale maneno yale wale upande wa pili achana nao wale.
Bali hapa Kizimkazi. Sasa wale wajui maadui wapinzani, wale watu vifudenke, wale walikuja kule, yani wanaumia moyo. Bwana, nimemkuta Kakonda atanenepa, nimerudi. Sema kanunua lenji ndio hela yake yote imeishia huko. Huyu Issa kweli hana akili. Hela yake yote kangania kununua lenji ili anivimbie. Kwa hiyo sasa hivi ujengi tena, hela imekata. Njoo tu. Oya, kanunua lenji moja tu hela yote imekata ya ujenzi Tegeta.
Bwana, sisi tunamkaribisha.
Sasa huyu ana akili huyu.
Tulimkumbuka, tulimmisi.